Habari, ninaitwa Luciana Samuel Jacob, ni muuguzi mkunga kutoka Maternity Africa. Maternity Africa ni kituo cha afya ambacho kinajihusisha na matibabu ya fistula, tukisema nasuri ya uzazi, maana yake ni matatizo yanayotokana na changamoto za uzazi. Na lakini pia tumekuwa tukihusika na huduma ya wajawazito na huduma pia ya kujifungua. Leo katika chaneli yetu tutaendelea kujifunza namna ambavyo kipindi tulichopita tulijifunza maana ya shingo ya uzazi kushindwa kukaza wakati wa ujauzito, tukaona na sababu. Lakini pia leo tutajifunza dalili ambazo ni kipi ambacho we mama ambaye upo nyumbani una mimba itakupa wewe alama kwamba labda ninaelekea kwenye shida hii. Na dalili ya kwanza direct ni kwamba mama anakuwa ukishaona kwamba umebeba mimba zaidi ya 2, 3 na kuendelea kwa wakati ambao umeshauriwa kubeba, kwa sababu mara nyingi mama mimba ikiharibika tunamshauri apate muda wa kupumzika ili kuruhusu zile homoni za mwili kurudi katika sehemu yake. Huwa tumekuwa tukielimisha wamama kwamba baada ya mimba moja kuharibika, mama anatakiwa kupata muda wa kupumzika kama miezi 6. Tofauti na kwamba mama anaweza kuharibika mimba mwezi huu, mwezi ujao kabeba nyingine, anakuwa kwenye hatari ya kuharibika mimba. Vile ambavyo anabeba mimba karibu karibu ndo anajiweka katika hatari ya kuharibika mimba. Lakini mama akipumzika miezi 6 akabeba mimba ikaharibika, akapumzika labda miezi 6 au zaidi, akabeba ikaharibika tena. Hizo sababu tunakuwa tukiziangalia kwa sababu ndo tutapata maana halisi kwamba huyu mama anaweza akawa na shida ya shingo ya uzazi kukaza. Lakini pia mama unayenisikiliza, unaweza ukaona kuna damu zinatoka, damu ambazo hazielezeki na hausikii maumivu, damu zinakuwa ni nyingi. Tunashauri kwamba endapo utaona dalili kama hii, unatakiwa uwahi kituo cha afya, hasa kwa mama ambaye ameshapoteza mimba zaidi ya 2. Pengine hata hujapoteza, lakini tunashauri kwamba ikiwa pia ni moja ya mada ambayo tumeshajifunza kwamba kutoka damu ni dalili ya hatari, tunashauri mama awahi hospitali, maana wakifika eneo la hospitali wale madaktari na wauguzi wanaweza wakafikia kuhitimisha kwamba labda tatizo itakuwa ni lipi. Lakini pia mama anakuwa dalili nyingine, anasikia msukumo kwenye njia ya uzazi. Tumekutana na changamoto nyingi wa mama wakisema kwamba wanasikia kitu kama kizito kinashuka, lakini ukiwauliza kuhusu maumivu wanasema hakuna. Hii nayo imekuwa ni moja ya dalili kuu kwamba mama anakuwa amesikia kitu kinashuka, kwa sababu tumeshasema kwamba shingo ya uzazi kushindwa kukaza ina maana pia inakuwa iko wazi na kile kiumbe kinachokuwa tumboni kinakuwa kinalemea ile shingo. Tukijua kabisa kwamba shingo ya kizazi ni kiungo ambacho kiko katikati ya uke na kizazi, yani ni uzazi, tukisema ni uterus ambayo mama mtoto anakuwa amekulia huko ndani. Lakini pia tukisema dalili nyingine ni pamoja na mara nyingi wamama wengine wanaweza wakasikia tumbo linakaza, lakini pia wengine wanaweza wasisikie. Na endapo pia umeona hizi hali ambazo sio kawaida, ni kinyume na mimba, tunashauri mama uwahi hospitali, ukutane na madaktari na wauguzi waweze kukusaidia, kukuvusha, kukutoa katika changamoto kama hizi. Usikae nyumbani ukasema mimi ninakuwa nina shida ya shingo ya kizazi kukaza. Tunashauri mama, ukiona hizi dalili ni bora ukawahi hospitali, ukafika ukahudumiwa, wakaona, kwa sababu pia kuna matibabu ya shingo ya kizazi kukaza. Tuna shuhuda nyingi kwamba mama wamepitia changamoto za kutosha kuhusu shida hii, mimba kuharibika nyingi, lakini pia waliowahi hospitali waliweza kuhudumiwa, kusaidiwa kushonwa, lakini pia na kupatiwa matibabu mengine na dawa za kumeza na kupatiwa muda wa kupumzika, alafu na wengine wamekuwa wakifanikiwa kupata watoto. Na kupitia mada hii pia, mada yetu tutaendelea kujifunza namna nyingine ambavyo tunaweza tukaendelea na dalili, lakini pia na matibabu yake, nini kifanyike ili kuzuia changamoto hizi. Asante.